Ndugu zangu Waislamu wa Narok, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, barakallahu fiki. Wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nina furaha isiyokuwa na kifani kufika katika mji wenu huu wa Narok, na ni mara yangu ya kwanza. Nakumbuka takriban miaka miwili au mitatu, wakati tunatokea Kisumu na Eldoret, Nakuru, tunarudi Nairobi, vijana wawili wa Narok walitufata wakawa wanatukimbiza njiani mpaka tukafika sehemu tunaweka mafuta gari. Basi wakataka tupige chenga tusiende Nairobi tuje hapa. Tukawaambia program tushapanga, lakini tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala one day yes. Na vijana ninawakumbuka wote. Hata nilipofika nimemwona mmoja, nikamuuliza na yule bonge bonge yuko wapi? Mashallah, na yule bonge bonge yule pale alikuja kunisalimia hapa kwenye mihrab. Ndugu zangu, pamoja na kwamba tunakusudia leo hii jioni au usiku turudi katika nchi yetu ya Tanzania kupitia Arusha, lakini tumeona walau dakika 40 tukumbushane mawili matatu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi leo nataka nikupeni zawadi, mtaipokea? Zawadi hii inatoka kwa kiumbe bora nambari moja duniani kuliko viumbe wote. Nani kiumbe bora nambari moja duniani? Nani? Mtume Muhammad, semeni sallallahu alayhi wasallam, khairu khalqillah, imamul anbiya'i wal mursalin, sayyidu sadat wa qaidul qadat. Nitakupeni hadithi moja katika ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhadithu sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar. Hadithi kwanza ni sahihi, ameipokea al-Imamu Muslim, hadithi nambari 2581 min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Lakini pia hadithi iko wazi sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuna watu watano, yaumul qiyama, siku ya kiyama watafilisika. Mnajua maana kufilisika? Kuna watu watano siku ya kiyama watafilisika. Yaqulu Abu Huraira anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwauliza, saala ashabahu dhata yaum, aliwauliza masahaba zake siku moja, anawaambia atadruna mal muflis, mnamjua mtu ambaye ni muflis? Masahaba wakajibu, faajaba as-sahabatu qailan almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa.
Masahaba wakasema muflis kwetu sisi tunavyojua, tunavyotambua, ni mtu ambaye hana pesa, hana chochote, mlala hoi. Tanzania tunasema pangu pakavu tia mchuzi, sa'luk. Si ndio? Hata nyinyi mnajua muflis ni huyo, eh? Sisi tunajua muflis alikuwa ana pesa, eh? Alafu baadaye akafilisika. Mtume anasema hapana, huyo sio muflis. Masahaba wamejaribu kutoa nini? Majibu. Lakini Mtume ameona majibu ya masahaba sio sahihi. Akawaambia innal muflisa min ummati, hakika muflis katika umma wangu, man yati yawmal qiyamah, ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama bisalah, la ilaha illa Allah, wa siyam wa zaka. Innal muflisa min ummati, hakika muflis katika umma wangu, man yati yawmal qiyamah, ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama bisalatin, hali ya kuwa ana sala, wa siyamin, hali ya kuwa ana siyam, funga, wa zakatin, atakuja hali ya kuwa ana zaka. Ibada kubwa au si ibada kubwa? Tena ni katika arkan al-Islam. Kam arkanu al-Islam? Khamsa. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Athani iqamu as-salah. Athalith ita'u az-zakah. Arrabi' sawmu Ramadan. Wal khamis hajju al-bayt liman istata'a ilayhi sabila. Atakuja hali ya kuwa ana thalatha arkan. Sayati wa ma'ahu thalatha arkan kabira. Atakuja akiwa ana nguzo tatu kubwa. Innal muflisa min ummati man yati yawm alqiyamati bisalah, atakuja na sala. Hadha in dalla ala shay'in innama yadullu ala annahu kana fi dunya yusalli, alaysa kadhalik? Yaonyesha huyu duniani alikuwa ni mtu wa kushikamana na nini? Na sala. Atakuja akaunti yake imejaa sala, mashaallah. Wa siyamin, atakuja pia akaunti yake imejaa siyam. Wa zakatin, atakuja hali ya kuwa akaunti yake pia imejaa zaka. Billah alaikum, niambieni ndugu zangu Waislamu wa Narok, mtu atakayekuja na sala peke yake tu ataenda peponi, ataenda motoni? Peponi. Pepo ya Firdaus. Al-Firdaus dhukirat fi al-Qur'ani al-Karim marratayn faqat. Firdaus imetajwa katika Qur'ani mara mbili tu. Mara ya kwanza imetajwa katika Suratul Kahfi aya za mwisho. Allah anasema nani anaingia Firdaus? Ni mtu mwenye sifa mbili. Akasema innal ladhina amanu wa amilu ssalihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika wale walioamini wakafanya a'mal saliha, matendo mema, mafikio yao, makazi yao siku ya kiyama ni Firdaus. Firdaus imetajwa tena katika Suratul Mu'minun. Allah aliposema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati Fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun. Hao ndio watakaorithi. Watarithi nini? Mapesa, majumba, magorofa ya Narok watarithi wao? La. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Hao ndio watarithi pepo gani? Firdaus. Idhan المسلم الذي يصلي 5 صلوات سيدخل الجنة أم سيدخل النار؟ سيدخل الجنة برحمة الله. Ataingia peponi mtu mwenye kusali. Lakini angalia ajabu, Mtume anasema muflis katika umma wangu siku ya Kiyama, sifa yake ya kwanza atakuja na salah. Vice versa, alaysa kadhalik? Ni bilaks, ni kinyume nyume, ama sio? Si sala tu peke yake, wasiyamin, na atakuja na nini? Saum. Allah anasema katika hadithu al-Qudsi, kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Amali yote ya wana wa Adam ni ya kwao wenyewe, kasoro nini? Saum. Anasema ni ya kwangu mimi, na mimi ninajua ajr, thawabu na malipo ya funga. Vipi leo mtu anakuja na siyam lakini ni muflis? Wa zaka, atakuja na zaka. Ilikuwa yatosha akija na amal moja tu, akija na swala peke yake yatosha kuingia peponi. Lakini anakuja na swala, kaja na siyam, kaja na zaka, mambo matatu makubwa. Kiakili, kikawaida, kibinadamu, mtu aliyekuja alhamdulillah, akaunti yake imejaa salah, akaunti yake imejaa siyam, akaunti yake imejaa zaka, anaenda wapi? Billahi alaikum, semeni kwa sauti kubwa, sijasikia. Lakini mambo yanabadilika. Mtume anasema huo ndio muflis. ايش المشكله؟ ما ذنبه؟ ما خطيئته؟ لماذا أصبح مفلسا ومع أنه جاء بثلاثة أركان من أركان الإسلام الخمسة؟ Nini kosa lake? Mafrud aingie peponi, anakuja na mambo makubwa matatu: sala, funga, zaka. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anaeleza makosa yake, anasema wayati, si ameshakuja janib moja, upande moja kaja na mazuri eh? Tunaangalia upande wa pili. Mtume anasema wayati, na atakuja, waqad shatama hadha. Akaunti ya pili, kila binadamu ana akaunti ngapi? Ya kheri na ya shari, ya thawabu na ya madhambi, sio? Alhamdulillah, akaunti ya kheri, sala iko full, siyam iko full, zaka iko full. Tuangalie na upande wa pili. Atakuja kwenye upande wa pili, sahifa yake ya pili, faili lake la pili, ukurasa wake wa pili. Wayati waqad shatama hadha, atakuja hali ya kuwa ana makosa, ana madhambi, ana kesi ya kutukana watu. Wangapi katika Waislamu wa sasa hivi duniani anasali sala tano, salatul jamaa fi safi al-awwal, Lakini akifungua mdomo wake utadhani choo. Uongo kweli? Tena anakwambia usinichokoze, mdomo wangu mimi kama choo, shauri yako. Anajiproud kwamba yeye ni mzuri, bingwa wa kutukana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sibabul muslimi fusuq, kumtukana muislam ni ufuska, ni uovu. Wa qitaluhu kufr, na kupigana na muislamu ni ukafiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine, wakati anataka kumzungumzia muislamu wa kweli, nani anapenda kuwa muislamu wa kweli? Mmoja tu huyu peke yake, wote. Allahumma ja'alna muslimin wa dhurriyyatina ya arhamar rahimin. Anasema almuslim, muislamu wa kweli, alhaqiqi, wa kweli kabisa, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye waislamu wenzake wanasalimika na maudhi na kero na matatizo ya ulimi wake na mkono wake. Ukimwona muislamu anatukana waislamu wenzake, muislamu kamili au 50-50? Huyo 50-50. Ili uwe muslim kamil alislam wal iman, ni lazima ushike nini? Mdomo wako, ulimi wako. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, muislamu wa kweli ni yule ambaye waislamu wenzake wanasalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Walmu'min, na mu'min wa kweli, man aminahu nnasu ala dimaihim wa amwalihim, na mu'min wa kweli ni yule ambaye watu wote wanapata amani kutokana na yeye, hamwagi damu za watu, hachukui pesa za watu au mali za watu. Leo tukifanya sensa, mnajua nani muislam 100%, nani mu'min 100%? Mtihani tunaweza tukakata mtu ni 50-50, ni 60, ni 70, nusu nusu, ile 100% wachache sana. Huyu mtu anakuja kiyama hali ya kuwa ni mtu wa kheri, mtu wa a'mal, mtu wa kufanya mambo mazuri, mtu wa ibadat, mtu wa taat. Alikuwa akisali, alikuwa akifunga, lakini pia alikuwa akitoa zaka. Pamoja na yote, atakuja hali ya kuwa akaunti yake ya shari kuna makosa mengi sana ya kutukana watu na kupiga watu. Mmoja katika maulama anasema, ihdhar lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu, tahadhari sana ulimi wako ewe mwana wa Adam, usije ukakugonga, hakika ya ulimi sawa na nyoka. Katika hadithatul ifk, tukio baya kabisa ambalo limezushwa, amesingiziwa mke wa Mtume Muhammad. Kwa nini hamtaki kumswalia Mtume? Mtume anasema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili ni yule ambaye mimi natajwa mbele yake hasemi Allahumma salli wa sallim alayhi. Hadithi chungu nzima sahihi. Aisha as-Siddiqa bintu as-Siddiq al-Habiba zawjatu al-Habib amesingiziwa. Hamjawahi kusikia? Wanafiq Almunafiqun wamemsingizia Aisha amefanya fahisha, amefanya zinaa, waliyadhu billah. Zikateremka aya 10 katika Suratun Nur, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Lakini Allah anaeleza maneno, wewe unasikia maneno kwa huyu, na wewe umekuwa ripota mzuri wa CNN, na wewe unapeleka, umesikia, nimesikia hivi, nimesikia hivi. Yani Waislamu wa sasa hivi sote sisi ni maripota wazuri. Nani amekupa kazi ya uripota? Umesomewa wapi wewe? Profession yako wewe ni ripota wa Al Jazeera au wapi? BBC London? Ukisikia kitu tu tayari unafikisha. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha mambo yasiyomhusu. Sasa watu wengine maskini wameingia kwenye mkumbo, Aisha kafanya, Aisha kafanya, wakaeneza eneza, wamesambaza maneno mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Idh talaqawnahu bialsinatikum wataquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm, mnachukua na nyinyi mnadaka juu kwa juu, mnayapokea kwa midomo yenu, kwa ulimi wenu, kwa ndimi zenu, na mnasema kupitia vinywa vyenu, midomo yenu, mambo ambayo hamuna ilmu nayo, hamuna uhakika nayo. Kisha Allah akasema watahsabuhu hayyina watahsabunahu hayyina watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Na mnadhani ni kitu simple simple tu mnavyoongea maneno mabaya, unachukua unaeneza. Wa huwa inda Allahi azim, ni jambo baya sana. Unajua Muislamu, kitu gani kitapeleka watu wengi sana motoni siku ya Kiyama? Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa katika hadith iliyo sahihi kabisa, ameambiwa ya Rasulullah, suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas an-nar, kaulizwa kitu gani kitawapeleka watu motoni sana kuliko vitu vyote. Akasema nini? Akasema al fam wal farj, mdomo na utupu, aura. Ni nadra sana kumwona mtu hapa kapiga kufuli na kule kapiga kufuli. Nadra kuona mtu kashinda hii na kamshinda na yule mwingine. Mnaelewa nikasema mwingine yule? Ama utakuta anasali khamsa salawat mdomo wake, au alhamdulillah mdomo kashinda, jamaa mwingine kamshinda yeye. Subhanallah. Walidhalik katika Jami'u Tirmidhi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila mtu asubuhi anapoamka, al-a'dha, jami'u al-a'dha tukaffiru al-insan. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema macho, pua, masikio, ulimi, mdomo, vidole, mikono, miguu, kila kitu inaongea na ulimi. Viungo vyote kasoro ulimi vinaongea na ulimi.
Ittaqillaha fina ya lisan. Viungo vyote vinaongea asubuhi, ile good morning ya viungo kumwambia huyu ndo chairman, eh? Si ndo chairman? Sema mogope Allah we ulimi, fa innama nahnu bika, sisi tuko na wewe. Fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Wewe ukiwa hivi na sisi tutakuwa hivi, ukinyooka na sisi tutanyooka, wewe ukipinda sisi tutapinda. Alghiba wan-namima, kusengenya, kufanya, kueneza fitna, maneno, kugombanisha watu, sababu yake kubwa nini? Si ulimi. Subhanallah, tuangalie sana ulimi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma ba'atha Muadh ibn Jabal, Muadh ibn Jabal lamma ba'athahu ila al-Yaman, alipomtuma Yaman Muadh ibn Jabal alimpa sharai'ul Islam, kamfundisha kila kitu, kamwambia fanya hivi, mwisho akamwambia awala adulluka ala milaki dhalika kulli, mambo yote niliyokufundisha Muadh, sasa nikuelekeze kile ambacho ndio mfalme wa vitu vyote, chairman wa vitu vyote, top top wa vitu vyote nikueleze. Asema bala ya Rasulullah. Madha faal? Akhraja lisanahu ila alkharij, akhraja lisanaha ila barra. Mtume anafanya amsik alayka hadha. Muadh, unataka kufaulu, unataka kufuzu duniani hadi akhira? Akasema bala ya Rasulullah. Akamwambia jamaa huyu mshike sana, mzuie huyu. Akthar almashakil fi alalam ma huwa sababu? Allisan, alaysa kadhalik? Matatizo ya dunia leo ni nini? Ni maneno, ulimi, ni mdomo. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye atafilisika siku ya kiyama katika watu watano ni nani? Innal muflisa min ummati man yati yawma alqiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa yati wa qad shatama hadha. Kwa hiyo kosa la kwanza ni nini? Dhambi ya kwanza nini inayomfanya mtu afilisike siku ya kiyama? Matusi, kutukana. Fi ile khutbatul wadaa, Mtume ametoa speech ya kimataifa, khutba alamia jiddan, akawaambia ayu yaumikum hadha, hii leo ni siku gani? Wakasema yaumun haram, ni siku tukufu. Akawauliza wa ayu shahrikum hadha, huu ni mwezi gani? Mwezi wa Dhulhijja. Wakasema shahrun haram, ni mwezi mtukufu sana. Akawauliza wa ayu baladikum hadha, huu ni mji gani? Mji wa Makka. Wakasema baladun haram, ni mji wa haram. Kisha akasema kuanzia leo haramun alaikum. Nini na nini? Nini amekataza? Kitu cha kwanza ameharamisha dimaukum. Haram kuanzia leo Muislam kumwaga damu ya Muislamu mwenzake, kahurmati yaumikum hadha. Haram Muislam kuanzia leo kunyang'anya, kuiba, kuvunja mali ya Muislam na kutoroka nayo. Haram kuanzia leo Muislam kuvunja irdhi ya Muislam, heshima ya Muislam. Wasia tatu ametuachia Mtume, tusimwage damu. Damu, mbona nataka mnisupport kidogo, au mnashakumbuka lunch? Anasema kitu cha kwanza haramu Muislam kumwaga damu ya nani? Ya Muislam. Na haramu Muislam kuchukua mali ya nani? Ya Muislam. Na haramu Muislam kuvunja heshima ya nani?
Leo nani anamwaga damu ya Muislamu? Muislamu. Leo nani anachukua mali ya Muislamu? Muislamu. Leo nani anavunja heshima ya Muislamu? Muislamu. Tuko wapi sisi? Masahaba walikuwa wanapendana. Allah anasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Masahaba al-Ansar, watu wa Madina, walikuwa wanawapenda ndugu zao Muhajirin. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, hawasikii vibaya kwenye nafsi zao kutokana na kipato chao kidogo pindi ndugu zao walipokuja kwao. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wanawathamini, wanawatanguliza ndugu yangu kwanza, mimi namba mbili. Kaanna lisana halihim yaqul akhi awalan. Sisi leo ya rabbi nafsi. Kweli si kweli? Kwa hiyo kosa la kwanza ulimi. Mtume anasema anakuja yule ambaye umemtukana sana, umevunja sana heshima yake, umempa majina mengi mabaya, akipita watu yule yule, wewe ndio hodari, umemtukana, umempa jina baya kwenye area, kwenye msikiti, kwenye street, kwenye serikali, anakusubiri kiyama. Sema ya Rab, amevunja sana heshima yangu, alikuwa akiniita jina fulani baya. Wala tanabazu bil alqab, msipeane majina mabaya. Ya Rab, nataka haki yangu. Sasa akhira iko pesa? Pesa iko. Jamaa, akaunti imejaa sala, siyam, zaka ya kwake mwenyewe, sio? Allah anachukua thawabu yake anampa yule ambaye duniani alimtukana, atachukua bure bure, dezo kabisa. Angalia, usije kuwa hodari duniani, ibada, sijda kubwa, mashaallah, kama andazi, mahamri, lakini akhera ikienda kwenye akaunti ya mwingine anapewa. Kesi imeisha? Haijaisha. Wayati waqad shatama hadha, atakuja hali ya kuwa alimtukana huyu, kesi ile ishaisha. Nyingine, wadaraba hadha, anakuja mwingine sema ya Rab, mimi umeniumba dhaifu. Jamaa alikuwa kama Tyson, alikuwa ananipiga sana makonde, kanipiga sana huyu, sina nguvu, sina mtu wa kunitetea, leo nataka haki yangu ya Rab. Inachukuliwa, anapewa. Wewe leo unajiona mashallah strong, eh? Lakini akhera wewe muflis, ni bure kabisa, sifuri wewe. Walidhalika Mtume mwaka wa mwisho wakati ameumwa, mwaka wa 11, al-am al-hadi ashar min al-hijra, lamma marida sallallahu alayhi wasallam, au yani Mtume sallallahu alipoumwa alimwambia al-Abbas na Ali, nibebeni nipelekeni msikitini. Kaletwa hivi, maskini nguvu hana, shakuwa mzee, shakuwa anaumwa. Anasema man kanat lahu madhlama min akhihi falyatahallalhu minhu qabla an yatiya yawmun la dirhama fihi wala dinar, au kama jaa an rasulillah. Anasema kama mmedhulumiana, kuna makosa mmefanyiana, hapa hapa duniani malizaneni, duniani malizaneni, ombaneni msamaha hapa duniani kabla ya kuja ile siku ambayo pesa haitosaidia. Kisha akasema kama kuna mtu katika nyinyi, kama kuna mtu miongoni mwenu nyinyi Nimewahi kumdhulumu haki yake, nimemsema vibaya, nimemtukana, nimemkwaza mbele ya watu, au nilimpiga, aje leo aniambie, nitampa haki yake. Akhera mimi sitoweza. Wala adhabu al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni ile siku ambayo mtarudishwa kwa Allah. Mtume anaogopa, bora twende koti ya dunia lakini sio koti ya akhera. Bora mahakama ya dunia kuliko mahakama ya akhera. Sahaba mmoja katokea akasema, ya Rasulullah, ana dhalamtani, mimi umenidhulumu. Sahaba akashangaa, subhanallah, huyu jamaa hana huruma, hana heshima, hana adabu. Mtume hata kama akakukosea si unamsamehe tu, si mtume? Mtume akamwambia njoo. Kasimama katikati ya msikiti, nini nimekudhulumu? Anasema katika ghazwa fulani, katika vita fulani, umenipiga na fimbo yako, imeniuma sana kwenye mgongo wangu, kwa hiyo naomba na mimi nikuchape. Dajja almasjidu bukaan, masahaba wameanza kulia, msikiti mzima unatikisika kwa kilio. Mtume anachapa wale una Muislamu hajui kusamehe. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, mtu ambaye daima anasamehe, anatafuta sulhu, huyo ajri yake ipo kwa Allah. Sema ya Rasulullah, umenichapa na ile fimbo yako. Rasulullah anamwambia Bilal, nenda kwa mtoto wangu Fatima, ile fimbo iko nyumbani kwake. Fimbo inaletwa. Mtume anasema nipige. Masahaba katoka Abu Bakar, katoka Umar, tupige sisi, hata bakora 100, hata 1000. Anasema mimi nampiga yeye. Mtume akasema mwacheni anipige. Akasema ya Rasulullah, wakati unanipiga nguo ulikuwa sina, mgongo ulikuwa wazi, vua nguo. Masahaba wanalia, wasema msiba mkubwa huu. Kavua nguo, kachukua fimbo, atapiga, anarusha fimbo, anamshika Mtume, anamhug, anambusu mgongo wake, anamkisi mgongo wake. Sema ya Rasulullah, wallahi sikuwa na nia kukupiga, naona hii harakati wewe hauko siku nyingi utakufa, nataka nikushike ngozi yako. Nani anaweza kusimama akasema jamani, kama kuna mtu nimemkosea haki yake aje aniambie? Sisi tunaombana msamaha na radhi wakati mtu anaenda haji tu. Uongo kweli? Utaona assalamu alaikum, alhamdulillah nimejaaliwa kwenda haji mwaka huu, brother, kama nimekukosea nisamehe. Kumbe unajua unakosea watu, unasubiri mpaka haji. Uongo Waislamu wa Narok kweli eh? Kwa hiyo kosa la kwanza la mtu atakayefilisika siku ya Kiyama ni mtu mwenye kutukana watu. Na kosa la pili la mtu mwenye kufilisika siku ya Kiyama ni nini? Kupiga watu. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mtume ameshawahi kumpiga mtu? Aisha anasema wallahi hajawahi mpiga mtu isipokuwa katika jihad. Jihad ile ni lazima, si mshadui. Kama hujapiga atakupiga yeye, au sio? Lakini hajawahi mpiga mtu. Sisi leo tunapiga watu, wafanyakazi ndani maskini anapigwa. Anas anasema ishtu maa rasulillahi 10 sinin, 10 sanawat, nimeishi na mtume miaka 10, wallahi ma naharani wala kaharani, hajawahi kunikaripia wala kuninyanyasa wala kunisema vibaya. Akiniambia hii kitu ondoa hapa, ondoa hapa, hii kitu isikae hapa. Akirudi kesho akiona nimesahau kuondoa hapa, kutoa hapa, haniulizi tena kwa nini hujaondoa. Akiniambia hii kitu weka hapa, nikasahau kuweka, kesho haniulizi Anas, kwa nini hujaweka hapa? Haniulizi. Khairu khalqillah, Sisi tumeambiwa tufate sunna yake au tusifate? Tufate. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume kwetu ni uswa, qudwa, ni mfano mzuri wa kumwiga. Tunamwiga nani sasa sisi ikiwa hatumwigi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo kosa la pili ni kumpiga mtu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Jamaa sikapigwa, inamegwa. Kumega unajua? Unajua keki? Keki ukichukua kisu unafanya nini? Unakata. Sisi tunasema Tanzania kumega, unamega. Anakuja mwingine anamega, keki inabaki, sitaisha tu. Anakuja mwingine, Allah, kwenye akaunti yako ya sala, siyam na nini na zaka, full imejaa, lakini itapungua tu. Kaja huyu kapewa, kaondoka. Kaja mwingine uliompiga atapewa, ataondoka. Kesi maisha haijaisha. Waqadhafa hadha, atakuja mwingine, ya Rab, duniani alinisingizia mimi mzinifu, alinisingizia mimi mlevi, napiga pombe tembo, alinisingizia mimi mchawi, alinisingizia mimi kadha wa kadha, alinisingizia mimi gaidi, alinisingizia mimi hivi. Ya Rabbi, nilikuwa sina amani, ya Rabbi nimepata tabu sana, alinisingizia huyu. Kusingizia mnajua? Kumzulia mtu uongo, dhambi kubwa sana katika madhambi. Katika hadithi ya Abu Huraira, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Moja yale madhambi anasema wa qadhfu al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilat, mtu kumsingizia mwanamke wa Kiislamu mu'mina mwenye imani aliyekuwa mbali na mambo machafu na maovu, ambaye ni mnyenyekevu na mcha Mungu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo tunasingiziana sana uongo. Ukiona East Africa Muislam kashikwa na polisi, information imetoka kwa nani? Muislam. Ah, unafurahi, nimemkomesha, ameingia jela. Jela ya dunia haukai khalidina fiha abada, ama utakufa utapelekwa kaburini kuzikwa, au kesi itaisha utatoka, lakini iko na wewe utakomeshwa kwenye jela gani? Ya Jahannam. Sisi tunasingiziana sana, tunazuliana sana uongo. Iko riwaya inasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ardah alimsikia mtu siku moja anamsagia Muislamu. Kumsagia mnajua? Eh? Anamsema vibaya, anamponda. Kuponda mnajua? Anamponda, anamsema vibaya. Ndio sisi Tanzania tunasema kumsagia, maana unammaliza. Umar akamwambia, umeshawahi kusafiri naye? Akasema hapana. Umeshawahi kulala naye hotel moja labda? Akasema hapana. Umeshawahi kufanya naye muamala business, ukajua huyu jamaa mkweli kiasi gani, ana imani kiasi gani? Akasema hapana. Akasema vipi unamzungumzia mtu humjui, hujasafiri naye, hujalala naye, hujakaa naye na hujaishi naye kwenye nyumba moja, wala hujafanya naye muamala? Ndio mtu akikuona tu hivi tu, yule hivi bana, unajuaje? Wewe unajua wewe ni ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur, wewe unajua mambo ya waja. Kwa hiyo jambo la tatu, anakuja yule ambaye duniani ulimsingizia. Sema ya Rab, qadhafani fi dunya, amenisingizia duniani, amenizulia uongo duniani, alivunja heshima yangu duniani, alinipaka matope duniani, nilikuwa naonekana sifai katika jamii yangu, nilikuwa naonekana sifai katika nchi yangu. Ya Rab, nataka haki yangu. Allah si ndio ahkamul hakimin, sio?
Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Inatoka wapi? Kwenye ile sala na nini na siyam na nini na zaka. Inaisha taratibu, inaisha. Jamaa anapewa, jamaa anachukua thawabu za dezo za bure, hakuzifanya yeye duniani, kando na ya kwake bado iko kwenye akaunti yake. Kesi imeisha. Anakuja mtu wa nne, wa akala mala hadha, umekula mali ya mtu kwa batil. Anakusema ya Rab, amekula mali yangu, amenifanyia khiana, amenidhulumu mabilioni. Leo yatokea hayatokei haya? Mtu anafungua business na mtu anafanya yani shirka, wanafua share, kasafiri kidogo tu jamaa analala mbele na hiyo na mali yote ya mwenzake. Uongo kweli? Sasa ile wewe usio na wasiwasi, kachukua hapa duniani, akhera atakurudishia tu, atake asitake. Amechukua mali ya mtu. Allah anasema nini? Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali zenu wenyewe kwa wenyewe kwa batil. Usile mali ya mtu, usile haram, usimlishe mtoto wako haram. Ni bora mulale na njaa, lakini mule kitu cha halali. Na haram siku zote ndugu zangu haina baraka. Chukua hata milioni 1 ya Kenya leo, milioni 20 ya Tanzania, utashangaa vile ilivyoisha, imeyayuka kama barafu, hata hujafanya kitu cha maana. Uongo kweli? Kwa sababu ni mali ya haram, hamna baraka ndani yake. Ya Rab, alikuwa anakuja kwangu ananiambia naomba mchango wa msikiti, tunataka tu choo imeharibika. Alafu ya Rab, alikuwa ananiambia madrasa, mimi natoa tu, lakini wewe unatoa kwako imekubaliwa, eh? Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Wewe umekubaliwa, lakini yeye amekula nini? Moto. Leo watu wanakula mpaka mali ya yatima. Anasema na yatima nyumbani, yatima. Muongo. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Anayekula mali ya yatima anakula moto tumboni mwake. Kwa hiyo na yeye anapewa, kwa sababu duniani ulimzulia uongo, umemsingizia jambo baya. Kesi imeisha. Waislamu wa Narok imeisha? Haijaisha. Jamaa kasimama kwenye koti, waqifuhum innahum mas'ulun. Wewe umesimama pale, hakuna wakili, hakuna lawyer, hakuna shahidi. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa madha wa aydihim thumma madha wa arjuluhum bima kanu yaksibun yawmaidhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq. Sawa. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Shahidi leo ukiwa una kesi mahakamani, jaji anasema uko na mashahidi? Tarehe ngapi? Njoo na mashahidi. Si ndio inakuwaga hivyo? Allah hahitaji mashahidi. Wakafa billahi shahida. Allah anapiga tu, yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Mikono anasema ya Rabbi nimeiba kweli, ya Rabbi kweli nimepiga sana watu, ya Rabbi kweli, mpaka ngozi itasema. Inakatwa thawabu, anapewa yule ambaye umechukua nini? Mali yake kwa batil. Kwa hiyo mtu wa kwanza kufilisika, wa kwanza kabisa ni mtu mwenye kutukana watu, sawa.
Na mtu wa pili ni mtu mwenye kupiga watu. Na mtu wa tatu atakayefilisika, mtu mwenye kusingizia, kuwazulia uongo watu. Sawa. Mtu wa nne anaikula mali za watu kwa batil. Sawa eh? Kesi maisha, kabaki nani? Wasafaka dama hadha. Anakuja mwingine sema, ya Rab, mimi alimwaga damu yangu. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema la yazalu almu'min fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama, Muislam hatoacha kuwa salama siku ya Kiyama, kuwa na amani siku ya Kiyama pindi ambapo atakuwa hajamwaga damu ya mtu. Leo damu za watu imekuwa kama mvua ya damu duniani. Uongo kweli? Na wanaouana ni Waislamu kwa Waislamu. Iraq mpaka saa hii haijatulia, kila siku watu wanakufa, Muislamu anaua Muislamu. Suria, Syria, Muislamu anaua Muislamu. Al-Yaman, Muislamu anaua Muislamu. Libya, Muislamu anaua Muislamu. Amani ikishapotea hairudi tena. Uongo kweli? Mnajua kesi ya kwanza siku ya Kiyama Allah atasikiliza kwenye koti yake? Duniani kuna kesi ngapi? Kuna jinai, mnaita nini kizungu jinai? Eh? Na kuna madai, mnaita nini? Kuna madai, unadai mtu. Haya, na ile jinai kama mtu vile kaua. Si ndio hivyo eh? Sasa mahakama nyingine zinategemea kesi, labda leo mheshimiwa hakimu anaanza na kesi hii, sio? Katika mahakama ya Allah kesi ya kwanza kabisa kusikilizwa, mnajua kesi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu ma yuqda yawm alqiyama fi ad-dima, kesi ya kwanza kabisa ambayo Allah atasikiliza na atatoa hukumu yake ni kesi ya kumwaga damu. Na mtu ambaye ameuawa kwa dhulma, damu yake imemwagwa, siku ya Kiyama anamshika ile mtu wake, na huku damu inamtoka mwili mzima mpaka katika mahakama, ya Rab, hadha qatalani fasalhu fima qatalani, ya Rabbi, huyo ndo alioniua duniani, muulize ya Rab kwa nini aliniua. Huwezi kukimbia, utaenda wapi? Katika suratul Qiyama Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar, alafu yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar kalla la wazar ila rabbika yawma idhin al-mustaqar. Utaenda wapi? Huwezi kukimbia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayukhadhu hadha min hasanati wa hadha min hasanati, huchukuliwa mema ya huyu anapewa yule ambaye amemtukana, yule mwenye akaunti, yule ambaye katika akaunti yake kuna sala, kuna siyam, kuna zakat, huchukuliwa thawabu zake, hasanati zake, mema yake huchukuliwa, hupewa yule ambaye alimtukana duniani. Huchukuliwa tena thawabu zake, mema yake, anapewa yule ambaye alimpiga duniani. Huchukuliwa tena thawabu zake, mema zake kwenye akaunti ile ya sala na siyam na zaka, anapewa yule ambaye alifanya nini? Alimsingizia, anapewa. Huchukuliwa tena mara ya nne katika akaunti yake thawabu, mema, anapewa yule ambaye alikula mali yake kwa haram, kwa batil. Huchukuliwa tena mema yake, thawabu zake katika akaunti zake zote, hupewa yule ambaye alimwaga damu yake. Fa in faniyat hasanatuh, ikiwa mema yake, hasanati zake, thawabu zake, ajr zake zitaisha, kabla an yuqda alayhi, kabla ya kesi kuisha, thawabu zimeisha na bado wako kwenye koti wamesimama, wanashtaki, wanamdai.
Ukhidha min khatayahu. Sasa akaunti imeisha, siko empty, atapewa nini huyu? Yanachukuliwa madhambi ya yule, anawekewa nani? Yeye. Akaunti yake inakuwa nini? Zero, eh? Alafu inachukuliwa na dhambi, itachukuliwa na dhambi tena juu yake, anafanya nini? Anawekewa tena. Thumma turiha fi nnar, kisha ataenda jahannam, waliyadhu billah. Kwa maana hiyo, unaweza ukawa unaswali, unaweza ukawa unafunga, unaweza ukawa unatoa zaka, na siku ya kiyama ukaenda moto wa jahannam. Kweli si kweli? Hadithi, ushahidi, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii nilikuwa natamani nizungumzie hata masaa mawili, lakini time ni mbaya sana kwenu nyinyi, japo ni weekend, lakini mtaka kidogo mkapate chakula, lakini kwangu pia ni mbaya sana kwa sababu natakiwa kurudi leo hii Dar es Salaam, na nyinyi mniombee dua mimi na wenzangu, Allah atufikishe Dar es Salaam kwa salama na amani. Na kama tukipata rihla nyingine ya kuja Kenya, basi insha Allah tutapitia na nyinyi, tutafanya mihadhara hata siku mbili, hata Jumaa na mihadhara mingine. Lakini kuhusieni Waislamu, tuchunge sana, tuchunge sana ulimi, tuchunge sana mkono. Chunga sana usimsingizie Muislamu kitu. Chunga sana usichukue mali ya Muislamu. Hata mali ya kafiri haram kuchukua. Sio Muislamu tu, hata asiyekuwa Muislamu haram kuchukua mali yake. Chunga sana usimwage damu ya mtu. Tukikaa pamoja, kugongana, kugombana ni kitu kawaida, eh? Hii Kiswahili hii mnaita nini? Eh? Na hii ulimi. Sometimes meno yako inagonga ulimi wako, unajing'ata. Nani ambaye hajawahi kujing'ata? Kweli wazee wangu, sio kweli? Kwa nini unajua meno wakati mwingine hung'ata ulimi? Kwa sababu viko pamoja. Mkiwa pamoja kugongana ni kitu cha kawaida. Nani ambaye na waifu wake hawajawahi kugombana? Yuko msikiti mzima. Nani ambaye na waifu wake toka wamefunga nikah mpaka alhamdulillah ni honeymoon mpaka leo, 10 years honeymoon? Nani? Yuko? Lakini yuko mwanaume mmoja, rajul rajul bimaana alkalima, anaitwa Abu Abdillah wa Abu Yahya Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jamaa, radiyallahu anhu wa ardah. Mke wake alipokufa baka, amelia. Qalu lahu dafanta ibnaka wa dafanta abaka wa umezika watu wengi sana, hujawahi kulia, kwa nini unalia leo wife wako amekufa? Akasema rahimallahu umma Abdillah, Allah amrahamu mke wangu Ummu Abdillah, laqad qadaytu ma'aha 30 sana walam akhtalif ma'aha walau kalima, nimeishi naye miaka 30 sijawahi pishana naye hata maneno. Wewe na mimi miezi mbili tusoma maneno na ngumi. Ndio nakumbuka shekhe mmoja katika nikah Tanzania ametuhadithia, kulikuwa na nikah. Kama kuna nikah mashekhe si mnaomba bana tupe kalima kidogo kuhusu nikah. Shekhe akasimama kuhusu kalima kuhusu nikah, alikuwa anawaambia Waislamu, mtu ambaye ameshawahi kugombana na waifu wake asimame. Msikiti mzima umesimama, kasoro mtu huyu moja. Sheikh badala ya kumuuliza bwana ndio uko kwenye saba au hujaoa wewe, badala ya kumuuliza Sheikh akaanza kuomba dua, Allah yurda alik, Allah arinyu ndoa yako, Allah akujalie masikilizano, Inshallah mudumu, mpate watoto na wajukuu. Anamwombea dua ilikuwa amuulize kwanza, au sio? Jamaa anaombewa dua, jamaa analia. Analia hii. Vipi? Sheikh, unalia nini? Akasema Sheikh, ungeniuliza kwanza. Ilikuwa mimi wa kwanza kusimama, lakini miguu sina, kanichapa miguu sana leo. Miguu yote inauma. Kanipiga na miko, ile miko ya kutwanga inaitwaje miko eh? Sheikh, mimi siwezi kusimama. Wewe unaniombea dua tu mimi. Subhanallah. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye Waislamu kupishana, kugombana, angalia Mtume anasemaje? Anasema la yahillu limuslim an yahjura akhahu fawqa thalath. Si halali muislam akigombana mwenzake wagombane zaidi ya siku tatu, hawaongei, hawasemeshani, wamekata udugu muda siku tatu. Siku ya kwanza manake sawa eh? Siku ya pili manake ile hasira ya binadamu ile. Siku ya tatu ikipika siku ya tatu, sisi leo miaka wengine tuongee mwaka mzima. Rasulullah anasema hajrul muslim sanatan ka qatli, mtu kukata udugu na muislamu mwenzake mwaka mmoja mzima anahesabiwa kama amemuua. Waislam na Uislam East Africa sasa hivi ni madhaifu, hatuna power. Dini zingine zina power sana. Uongo kweli? Unajua kwa nini? Problem haziishi kwetu sisi. Nani kishasikia kanisani watu wanachapana makonde? Wanachapana lakini siri siri, wanaficha ficha, sio eh? Wao ni binadamu pia. Ile kugongana kila mtu hii kawaida. Angalia katika Suratul Hujurat Allah anasema nini? Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Ulama wanasema athbata lahumul iman ma'a iqtitalihim. Allah anasema makundi mawili ya Waislamu wakipigana, pamoja na kupigana kwao kawaita Waislamu. Si ndio hivyo jamani? Shida iko ikiwa na fulani mmegombana leo, basi ndio forever. Hiyo ndio shida. Lakini kugongana kama ambavyo unang'ata ulimi wako ni kitu cha kibinadamu, kitu cha kibinadamu. Lakini omba nini radhi, ndio Uislamu. Nataka nihitimishe katika hadithi ya Abu Huraira, walladhi nafsi biyadihi, namwapia yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Nani anaapa? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamwapia nani? Allah. Na apa kwa Allah ambaye nafsi yangu mimi Muhammad iko kwenye mikono yake. La tadkhulul janna hatta tu'minu, hamtoingia janna mpaka mkuwe na nini? Iman, mpaka muamini. Wala tu'minu, wala imani yenu haiwezi kuwa full, haiwezi kuwa 100 hatta tahabu, mpaka mpendane. Shartu dukhul aljanna ma huwa? Aliman, alaysa kadhalik? Sharti ya kuingia janna ni nini? Imani. Wa shartu kamali alimani ma huwa? Sharti ya kukamilika kwa imani ni nini? Nini? Tupendane. Imamu wa msikiti huyu alioswalisha yuko wapi? Ndio wewe alioadhini eh? Sheikh simama. Unaitwa nani? Kidogo jamani. Naomba hii uipandishe kidogo. Tunamaliza. Hii pandishe. Na hii vuta kidogo. Basi. Tosha. Imamu wa msikiti huu Sheikh unaitwa nani? Sheikh Muhammad. Mimi naitwa Nuruddin. Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdal. Nuruddin maarufu kwa Kishki. Nikiwa mimi simpendi Muhammad, na Muhammad ni Muislamu, anasali sala tano, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Muhammad ni khashi' kama anaswali, sio? Alafu nasema simpendi.
Imani yangu mimi iko 100% au iko nusu? Nusu. Sunna ya Mtume, kama unampenda Muislamu umwambie mimi nakupenda. Idha ahabba ahadukum akhahu falyukhbirhu, ikiwa mmoja wenu atampenda ndugu yake amwambie kwamba ninakupenda kwa ajili ya Allah. Nani kashai kumwambia Muislamu mimi nakupenda kwa ajili ya Allah? Msikiti huu toa, nyanyua mkono. Allahu akbar, wazee wetu, Allahu akbar, takbir, takbir. Mashallah wazee, mashallah wenyewe wa kwanza kunyanyua. Vijana nyinyi vipi? Nyinyi mnapenda kina Messi tu eh? Na Mo Salah eh? Na wengine wengine. Sahaba mmoja anapita kasalimia Mtume na masahaba kaondoka. Sahaba mmoja akasema, Rasulullah, huyu sahaba mimi nampenda sana. Mtume anambia, afa akhbarta, umemwambia kama unampenda? Akasema ah. Kaambia nenda kamwambia nakupenda kwa ajili ya Allah. Sunna, mwambie uhibbuka fillah, nakupenda kwa ajili ya Allah. Na yeye aseme ahabbaka Allah alladhi ahbabtani min ajli, namuomba Allah akupende ambao umenipenda kwa ajili yake, sio? Lakini sunna hii sisi tumeweka mfukoni, tumekuja na sunna yetu, akrahuka fillah, na kuchukia kwa ajili ya Allah. Si ndio siku hizi tunasemaga hivyo? Umepata wapi sunna ya nani hii? Na sisi tunasema tunafuata Qur'an na sunna. Mtume anasema mpende Muislam, na ukimpenda umwambie nakupenda. Hajasema umchukie Muislam. Wewe unamchukia alafu unamwambia simpendi. Kwa nini? Basi tu. Basi. Damu yangu na damu yake haiendani. Haiendani vipi? Yeye labda group O, we A, haiwezi kuendana. Wewe na yeye hamjazaliwa baba mmoja mama mmoja, inaendana vipi damu? Mtume anasema wala tu'minu hatta tahabu, hamtoamini mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nikuonyesheni nikujulisheni juu ya jambo ambalo mkilifanya mtapendana. Wakasema ndio. Afshu salama bainakum, enezeni salamu, amani, salamu baina yenu. Mimi naomba jambo moja, mtanikubalia bila wasiwasi? Mimi siombi pesa wala usina wasiwasi kusema oho, Mtanzania wanataka pesa sasa. La, abadan abadan. Naomba jambo moja, mtanikubalia? Kuna wazee mashallah hapa, kuna maulama wana ilmu kuliko mimi, wamenipa heshima mimi, wao wamekaa wananisikiliza mimi. Kuna watu wamehifadhi Qur'ani hapa kuliko mimi, wamekaa wananisikiliza mimi. Hii haina maana mimi najua.